Reaction ya Azziad. Azziad vile mnamjua ni dem alitokelezea pale TikTok 2020, 2020 time ya corona, time sisi hatukuwa na anything to do. So Azziad allegedly amekuwa akifake life, na hii faking life yake as in very very difficult juu mtu kama dem hafai as in kuwa na ana struggle kutafuta do vile huyu dem ana struggle hivi. As in, mimi as in, nakumbuka kuna time fulani jamaa fulani aliniambianga kuwa tajiri ni ngumu sana kuliko kuwa maskini. As in, ukiwa maskini chances zako za kusurvive ni very very cheap. It's as in means zako za kusurvive ukiwa maskini ni very cheap. So kwa mfano umeamka asubuhi, umeenda job, umerudi, hauna watu wote wenye wanakuangalia, lakini kuwa celebrity ama kuwa mtu kama Azziad ni vitu mingi zenye una mix up kwa life yako. Kwa mfano nguo, makucha, nywele, as in zote, as in per month unaweza kuwa umespend over 500K na bado huja satisfy wale watu inafaa uende. Then time unaanza kutrend, kila mtu anataka kukufanyia interview. So maybe unaweza pata unakopa, unado vitu mob, many things tu zenye ziko aligned na celebrity. So Azziad kuna hii text yenye aliandika "I need 500K urgently", of which mimi na understand 400K hiyo hata kwake si ni pesa kidogo sana. Then hapa kwa X, so watu kadhaa wamereact kwa hii story yake ya Azziad. So give me a minute. So kuna mtu anasema kuhusu hiyo story ya Azziad hivi: "Sasa mnacheka mtu ako na marafiki wa kumkopesha 400K na wewe unaweza lala njaa na hao marafiki zako." Of course mi naweza lala njaa anytime in any place, lakini as in faking it, I'm not one of them. Then sasa hapa wanasema "Before money, Azziad looked like a very dangerous Pokot warrior." Shit. So actually kuna hii picha yenye Azziad alienda The Trend, ilikuwa 20 what? Ilikuwa 2020, alienda kwa The Trend TikTok. Alienda kwa The Trend inakuanga NTV. So hapo na alikuwa as in kama una do unakaa tu mbaya, lakini time unapata do, I mean unakaa tu poa. So mimi naweza mtetea nikisema invest, just invest. Kaa we ni celeb hapo nje na uko na do kidogo, you can invest for now, then in future usikuwe na embarrassment kama zenye Azziad anapatana nazo sahi. So mi yangu tu ni hiyo, as in tunakuombea tu, hope hayo maneno itapita. So that was a quick reaction kwa hiyo video. Then please, tuko almost watu wa kufika kadhaa hapa hivi, so please share, like and subscribe. Tell your friend to tell a friend, and this is a podcast to watch. As in, bado tuko kidogo, naamini huko mbele tutakuwa poa. So keep locked up, Locked Up Podcast, number one podcast, na imeisha.